BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Novemba 2024 ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 11 2024. Kama ilivyoada, mamlaka huwa inaeleza utaratibu unaotumia katika kupanga bei hizi, ambapo huzingatia mambo kadhaa ikiwemo wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia, gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga, gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni zinazotumika kununulia mafuta, gharama za usafiri, bima na premium, kodi na tozo za serikali, halikadhalika kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Tunapozingatia masuala haya ndipo mamlaka hupanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Novemba bei za mafuta zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa mwezi Oktoba bei ya petroli ilikuwa shilingi 3008. Kwa mwezi Novemba bei itakuwa shilingi 2882, imepungua kwa shilingi 126 sawa na upungufu wa asilimia 4.19. Kwa upande wa dizeli kwa mwezi Oktoba bei ilikuwa shilingi 3111. Bei kwa mwezi Novemba itakuwa shilingi 3033, imepungua kwa shilingi 78 sawa na upungufu wa asilimia 2.89. Alkadhalika kwa upande wa mafuta ya taa bei ya mwezi Oktoba na bei ya mwezi Novemba itaendelea kuwa ile ile shilingi 3200. Lakini kwa upande wa mafuta ya ndege bei kwa mwezi Oktoba ilikuwa shilingi 2827 na kwa mwezi Novemba bei itakuwa shilingi 2538, imepungua kwa shilingi 289 ambayo ni sawa na upungufu wa asilimia 10.22. Ndugu waandishi wa habari, bei za mafuta kwa mwezi Novemba mwaka 2024 zimepungua kutokana na kupungua kwa wastani wa bei hizi katika soko la dunia, lakini pia kupungua kwa gharama za usafiri mpaka kufika Zanzibar, pamoja na mabadiliko ya fedha za kigeni ambazo ndizo hutumika kwa ajili ya kubadilisha kwa ajili ya kununulia mafuta haya. Mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya hivyo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.